Nikaamua kupika huo ugali huo unavyouona ili uje ule na umalize wote huo.
Sasa hapo utaishia wote tumboni, si nitakufa? Huu ugali ni mwingi, siwezi kuumaliza. Na mboga yenyewe umeniwekea dagaa.
Kwa hiyo huo ugali uliniletea mimi, umeniona mimi na hadhi ya ugali? Eh? Naomba uchukue ugali huo ule. Chukua ugali huo ule sasa hivi. La sivyo nitakuua humu kimya kimya nikakufukia kule nje.
Nakula. Nakula.
Kula haraka. Yaani umeniona mimi wa hadhi ya ugali kweli? Naomba ule haraka haraka.
Nakula.
Kula.
Lakini mboga yenyewe umeniwekea dagaa na wewe.
Ulileta nyama hapa.
Sasa unacheka nini?
Ah. Asa mambo si hayo. Ulichokuwa unakatakata nini?
Nakufa bana. Nipeleke hospitali.
Hospitali? Hapa hakuna hospitali wala nini. Cha kufanya, wewe utashuka uanze kufanya mazoezi ya kukimbia na mimi niko nyuma nyuma na kufuata na gari.
Kufanya kazi. Kelvin anamuamini Oliver bila kujua ni tapeli wa mapenzi, yupo kwa ajili ya mali zake tu.
Karibu Habra Motors, magari yenye usalama zaidi kwa ajili ya familia na kibiashara.
Kutane na bosi wangu kwa maelezo zaidi.
Shukrani meneja wangu. Kutoka meneja hapa, mimi ni mkurugenzi wa Habra Motors kwa magari mazuri yenye ubora zaidi, na kwa kipindi hicho utajipatia gari kwa bei rahisi na utajipatia ofa ya full tank na warranty ya mwaka mmoja. Kwa karibuni, nikiwa na wafanyakazi wangu hapa wakiwa wanafanya kazi vizuri Habra Motors. Sawa sawa. Na kiwa nikamkabidhi hapa meneja wangu ya wakabidhi wahusika gari yao. Shukrani.
Ni machozi ya ndani hayajifichi, ni funzo, funzo la ndoa. Ukicheka nje, ndani kunalia. Ni funzo, funzo la ndoa.
Ni mkubwa. Shikamoo.
Marahaba, habari za jioni.
Hapa nyumbani.
Nzuri, habari ya kazi mwanangu?
Namshukuru Mungu njema.
Naona umenitembelea leo.
Sio tena mama.
Karibu, na mimi nimefurahi leo kijana wangu.
Na wewe sometimes nakaa nafanya kazi zangu lakini nakumisi sana mama wangu.
Karibu kijana wangu.
Lakini pia na jambo langu.
Karibu nikusikilize mwanangu kipekee.
Kuna binti mmoja hivi anaitwa Olivia. Huyo anafanya kazi kwenye lodge moja inaitwa Silence. Na sasa mimi the first time nikamchunguza chunguza kama mwezi mmoja hivi kutaka kujua tabia zake, lakini nikajiridhisha kwamba yuko vizuri. Lakini nikasema ngoja hili swala kwa sababu nina mama yangu kipenzi, basi nisibaki nalo mwenyewe. Lakini in short mimi nimempenda. Yaani mpaka nafika hapa lakini nimeshamkubali na nimelizia mkweo. Yeah.
Oh, nashukuru kijana wangu kwa kuniletea taarifa hizi. Kwanza nikupe hongera sana. Maana siku zote ndio ilikuwa ndoto yangu na ndoto ya baba yako. Ninashukuru sana sana sana. Maana maagizo ya baba yako aliniachia kwamba ukishakuwa ukijitambua, mali zote unazoziona nije nikukabidhi. Wakati huo ukiwa unatarajia kupata mwenzako ili hizo mali ziweze kukusaidia kwenye maisha yenu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka umelifikisha. Maana nilikuwa najiuliza kijana wangu vipi, mbona kimya? Maana ulishakuwa. Sasa nilikuwa nasubiria sana kuja kunitamkia neno hili. Kwa hiyo ni faraja kwangu. Hata huko babako aliko, hata yeye atakuwa amepata amani. Maana ndio maagizo yake makubwa kwa kijana wake wa pekee. Maelekezo aliyoyaacha hayo. Usijali mwanangu, baraka utazipata, na wewe ni kijana wangu pekee ninayekupenda. Nadhani unalitambua hilo. Kwa hiyo baraka umepata, na ndio maana nimekuombea na Mungu aendelee kuwajalia unapoendelea kumchunguza, maana uweze kumchunguza kwa mwezi mmoja tu ukatambua huyu mwanamke ni wa aina gani. Wakati bado mpo kwenye uchumba, na kushauri endelea kumpeleleza, endelea kumfuatilia kwa ukaribu zaidi, maana kuna tabia fulani hivi mtu kama amezificha, wakati mnaendelea kwenye uchumba, ukiwa naye karibu zaidi utazitambua tu mwanangu. Kwa hiyo nikushauri hicho kwanza, maana wanawake wa sasa hivi wengi wanaangalia, je, huyu anatoka kwenye familia ya aina gani, wana kauwezo fulani au wana maisha gani? Kwa hiyo unakuta anaficha makucha yake kwanza ili kukupata wewe. Kwa hiyo ningekushauri mwanangu, umfuatilie kiukaribu zaidi.
Mambo.
Poa.
Karibu. Mzima?
Mzima, sio mpenzi wangu.
Niko salama. Sasa mbona mama ameanza kwenda kama tofauti na mpango tulikuwa tumepanga?
Hapana baby, naenda tofauti vipi tena?
Shida ni mbona kama unaanza kuonekana kama umeanza kufall in love kweli kwa yule jamaa? Shida ni nini tena?
Hapana bwana mpenzi wangu, mimi sio kwamba nampenda yule. Si unajua tumechonga dili.
Naelewa, ndio maana nakukumbusha.
Na sasa nikufurahishe kitu kimoja mpenzi wangu.
Ndio.
Juzi amenivalisha pete.
Sasa Oliva, mbona unaanza kwenda nje ya makubaliano mamangu? Hivi unaelewa maana ya pete? Mtu anapokuvalisha pete, ina maana mnaingia kwenye maagano ya kidini kwamba nyinyi mnakaribia kuoana. Mpo kwenye hatua kabisa za mwisho za kuoana. Umekubalije kuvalishwa pete naye tena jamani?
Baby bana, afu hujui. Yule pale unajua akishanivalisha pete, anakuwa kashaamini kwamba mimi yani nampenda, namjali, niko tayari kwa lolote lile. Kwa hiyo alivyonivalisha pete vile. Yaani kwa sasa hivi mimi niko huru naye. Kila ninachomwambia anipe, ananipa.
See.
Alafu sasa kitu kingine. Jana. Unajua amefanyaje? Amenifanyia bonge la surprise.
Surprise gani?
Sasa ameninunulia gari. Hivi sure amenunulia gari. Yaani mambo yako hivi.
Gari? Ulikuwa amekununulia gari?
Gari. Yaani sasa hivi ni mwendo wa drive. Yaani Kadi, funguo, kila kitu.
Kadi amekupa? Amekupa unavyo?
Yaani mpenzi wangu sasa hivi ndio kutembea. Yaani unapanda gari. Safari zetu tunaenda.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakwambia mamangu. Sawa? Nilikwambia mamangu, nilikwambia kwamba tunaweza.
Ehe, haya niambie sasa.
Alafu sasa leo kaniambia kuna bonge la surprise. Yaani ni zaidi ya lile alionifanyia jana.
Surprise gani nyingine tena?
Hajaniambia ila kaniambia ni big surprise. Yaani ni surprise kubwa kuzidi hata ya gari. Sielewi hata ni surprise gani.
Leo hii?
Leo.
Kwa ukitoka hapa unataka kwenda?
Eh, yani hapa nataka niende nikajue surprise gani. Yaani kila atakachonifanyia tu mpenzi wangu nitakuwa nakwambia.
Sawa sawa. Basi usinitishe sana wewe, usiache kupokea simu zangu mara kwa mara, unapokea simu basi hata unaniambia niko naye. Na mimi napata amani kidogo.
Sawa bibi wangu, usijali.
Nakumbusha kitu mamangu. Katu usije kumkatia tamaa mwanaume ambaye anapumua.